Baadhi ya wabunge katika kaunti ya Bungoma sasa wanaitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kumchukulia hatua za kisheria bwenyenye anayetuhumiwa kwa kusambaza mbolea ghushi nchini. Wakizungumza huko Webuye kwenye afisi za Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao, wabunge hao wamesema ni kinyume cha sheria kwa kampuni hiyo kupewa zabuni na kisha kusambaza mbolea ghushi, wakiahidi kuteketeza mbolea hiyo iwapo itapatikana Bungoma. Aidha, wabunge hao wameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima kwa wakati ufaao na kufungua vituo zaidi vya usambazaji wa mbolea katika kila eneo bunge.
We want to ask county governments, both Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, to be deliberate in ensuring that they are opening other distribution centers across our respective counties. The economy is not doing well, as everybody knows, so it's not right that people can spend fare to come and buy this subsidized fertilizer.
So far, the supply of fertilizer that we have in our stores is safe and credible. And that is why we want to sound a warning to the company of the Indian guy.
So far, we thank the National Cereals Board for this kind of gesture to bring fertilizer to our people. But then we are late. This fertilizer should have come by January or February, so that this time is just time for farmers to plant. We expect that we should not have any further delay.